Shikwa na mtu wa wenyewe alafu unadanganya. Oh, I didn't know he was married. Hey, surely. Mami, huyo gaidi akikuja kukuchukua na Toyota Fielder, ulikuwa unafikiria ni gari gani?
Nimeona maoni yenu, kuna wale wamesupport huyo msichana kwa sababu hakuna mtu anaruhusiwa kurekodi mtu akimtoa nguo cha nguvu.
So now, this Opande issue, I've been looking at it, been studying it pole pole. I'm seeing the developments in the story. And this is what I would say. If you watch that video from the beginning till the end, there is so much information in that video. There's so much.
Hello beautiful people, it's your boy Onemigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, najua after mtu amepiga tei inakuwa ngumu sana mtu aweze kujicontrol. Na hapo ndo napatanga mtu anaanza kufanya vitu zingine za aibu zenye time yenye tei ishatoka kwa akili ndo utagundua umefanya vitu zingine zenye hata ufanye nini huwezi rekebisha hizo mastaff. The other thing pia, hata kama unapiga tei, kuna some of the things unafaa kuavoid sana. Yeah, because haimaanishi ati kama ushapiga tei huwa una akili yako ina change huwezi jua kenye ina happen. Saa zingine kuna some of the things unafaa uzi avoid before ziingie pale hivyo kwenye mtandaoni, because kwenye mtandaoni kitu ikishaingia sio rahisi uchange mind za watu, na kitu ikishaingia kwenye mtandaoni hakuna venye utawahi itoa tena, because history ya this lady mwenye alikuwa ameaibishwa na boyfriend wake, huu lady story yake ukifuatilia vizuri, like hakuna venye inapea watu the clear information, because kidogo akasema sijui huu boys alimrecord kama ajui, kidogo akasema aliwekewa madawa, kidogo sijui ilikuwa huu boy alikuwa boyfriend wake mwenye wamedate for long hadi wakapanga wataweza kufanya harusi. Like guys, hii story imekuwa like imechanganya sana watu because huwezi jua which is which. After that pia Geoffrey Mosiria akaweza kuingia pale hivyo katikati. After that pia nikaona Wakenya wameweza kutokelezea kwa wengi sana na pia kuweza kuambia Mosiria that something that ameweza kufanya sio poa. Kenye imefanya Wakenya wakaweza kukasirika guys, na pia kuweza kuambia Mosiria that kenye amefanya sio poa is because Mosiria aliweza kulala side moja, like hakuwa ana balance. Wajua there's another video that niliweza kufanya na nikawaambia that saa zingine pia hata kama mtu amefanya mistake hufai kulalia side moja, unafaa kuangalia both sides na pia ujue ni nini ilikuwa chanzo ya kitu kama hii kuweza kufanyika, because ndio kila kitu iweze kufanyika lazima there is a reason, yeah? Na ndio ifikie pale hivyo. I think kuna something that iliweza kufanya hadi this guy akaweza kurecord mrembo wake, because I don't think kama huu mtu hata the way ukicheki photo yake, the photos zenye zina trend pale hivyo kwenye mtandaoni, huyu ni mtu mbig. So ingekuwa kijana kijana sana tungesema like ni ile story zetu za mavijana, but this huyu ni mtu mkubwa sana na ndio ifike point fulani yenye anachukua simu yake anachukua video na pia anaweza. Alafu the other thing that pia imechanganya sana watu, this guy kulingana na some of the information ama some of the post that zinaenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, inasema aje, this guy anasema yeye hakuweza kupost video ya huu mrembo wake, like kuna the person mwenye aliweza kuchukua simu na kisha akaweza kupost zile video kwenye mtandaoni. So guys, hizi mambo zote zinachanganya sana, hujui which is which, because ukianza kufuatilia the other side unastukia story imetokelezea design fulani, so hujui kama ni huu mrembo anasema kweli, huu jamaa anasema kweli, ama nani anasema kweli. And that's why ni ngumu sana kulala side moja, inabidi umebalance kila kona. Na I don't think kama saa zingine pia kuna some of the things zikifanyika alafu uchukue uamuzi ama uchukue hatua fulani haikuangi poa, because for example the way inasemekana kwenye mtandao that this guy ameendewa kwa mambo kufuatilia saa kimambo ya serikali, like apelekwe kotini, vitu kama hizo, utapata like this guy hata anaweza poteza kazi, because hizi mambo zikianza kuingia kotini, sio sisi wa Kenya tu ama haitamuaffect tu hapa Kenya peke yake, hadi huko place yenye yako Mayolo, huko Mayolo vitu kama hizi zikianza utastukia hata jamaa amepoteza kazi, na kupata kazi hizi ni ngori. Kupata kazi inakuwa kazi ingine ngori sana sana sana. Kupata kazi huko majuu sio kitu rahisi. So vitu kama hizi Ni vitu zingine ngori sana na inachanganya because pia there's a post, sijui kama zingine ni watu wanatengeneza ama ni gani, ya yenye imekuwa ikienda viral ya this lady and ikisemekana that this lady and this guy wana bargain pale hivyo. Huyu guy anamwambia like, manze, sahau hizi mastori, ni kujengee mita kaa 2 hivi, kitu kama hiyo. Nimeona pale lady akaweza kusema that hataki mita 2 ni nini, vitu kama hizo zina trend pale hivyo kwenye mtandao. Unajua once ushaanza kwenda viral pale kwenye mtandaoni, watu hutengeneza vitu ya mtu anaamua keti chini atengeneze story na vitu zinaendelea bado kwenda viral. So mambo ni mob na hatujui hatua ya huyu guy because hajabonga by that toka the story anze, sijacheki akibonga, but there's a lot of viral things that zinaendelea. Geoffrey Mosiria amebonga yake, Obinna akabonga yake, Dem wa Facebook akatoa maoni yake, na pia some other celebrities akina Kibe wakaweza kubonga stories like kila mtu ameweza kutoa maoni yake about this story because kila mtu ameumia kivyake. Kuna some of the people nasema pana manze Mosiria awangefanya hivi, this lady angefanya, because mambo ya macouples, because huyu lady amesema walikuwa macouples. Mambo ya macouples ni ngumu sana kufuatilia na pia ni ngumu sana kujua ukweli why this and this iliweza kuhappen. Sasa zingine inakuanga better ujitenge kidogo kuingilia katikati ya story ya macouples, eh? Hatujui why Mosiria aliweza kuingia katikati aweze kusaidia, but nataka msikize hii clip ya Mosiria.
Napenda PR. Hiyo ni kazi mahali niko sekta mpya. Acheni matusi na kunitusi na kuniambia sijui napenda nini. Sasa kama ni kazi niache kazi. Mnataka nifanye nini? Kazi yangu ndio hiyo, communication, public relation, citizen engagement, public participation. Hiyo ni kazi yangu. Na nitazidi kuwachuza, nitazidi kucommunicate. So for those who didn't understand, wanauliza mbona Mosiria, kama ni maneno ya environment, lazima ni communicate, niwaambie kwamba tunafanya kazi, kuna uchafu iko hapa ilitolewa. Kama ni school feeding ile ya kulisha watoto, lazima niingie pale niwaambie hapa sasa watoto wanakula chakula na shilingi 5 na wote wanakula na kiasi ambayo inakula. Chuuzi niwaulize vipi biashara ikoaje, ni vipi mnataka.
Yeah, so Mosiria amesema that yeye sekta yenye ako anafaa deal na vitu kama hizo, like akufanya makosa yoyote na ataendelea kufanya vitu kama hizo because hiyo ndiye kenye amewekwa pale hivyo aweze kufanyia wananchi. So guys, kila mtu ako na comment yake, kila mtu amerespond kivyake. So acha tujue itakuwaje because kashanoka kila kona, kashanoka, na there's a lot of things that tunafaa kulearn kupitia the story that saizi ina trend pale hivyo kwenye mtandaoni. Kuna some of the information better utulie tu nazo because saizi kuna some of the videos za Mosiria zinaenda viral na pia some stories, so hatujui kama ni kweli ama ni uongo, but up to there. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.